Bana, Mwamba katoroshwa usiku usiku, anakimbizwa asije akavamiwa na mashabiki wa kikosi chake. Nani huyo? Wanamuita Chadrack Boka, fullback ya kushoto kutoka katika kikosi cha FC Lupopo ambaye anakuja kutua Jangwani. Mambo yameendaje paka Mwamba anatoroshwa? Story kamili iko hivi. Kwanza samahani kwa sababu nimesahau kukusalimu. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Karibu, na kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Wolves Sports Media, nilishawahi kukujuza kuhusiana na mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea baina ya mabosi wa kikosi cha Young Africans wakiongozwa na rais wa kikosi hicho Bwana Engineer Hersi Said pamoja na mchezaji wa kikosi cha FC Lupopo fullback wa kushoto Chadrack Boka, ambaye inaelezwa kuwa anakuja kuchukua mikoba ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye huenda akaondoka katika kikosi hicho cha mabingwa wa nchini Tanzania. Na mpaka ambako niliweza kukueleza, nilikuambia kuwa tayari kila kitu kimeshakaa sawa, limebaki swala la utambulisho tu na taratibu zingine za usajili ili dili hili kuweza kutiki. Sasa kuna taarifa nyingine jana ambayo Wolves Sports Media tumeweza kuipata. Taarifa hii ikieleza kuwa baada ya kuisaidia timu yake kutinga CAF Confederation Cup, fullback wa kushoto wa klabu ya FC Lupopo Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24 ameshasaini mkataba wa miaka miwili wa kuwatumikia mabingwa wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Waajiri wake na mashabiki wake pia hawakutaka aondoke kutokana na mchango wake kikosini, hivyo walifanya jitihada za kumbakiza bila mafanikio, kwani alikataa kusaini mkataba mpya ambao ungemwezesha kuendelea kubaki katika miamba hiyo ya FC Lupopo, na yote ni kwa sababu akili yake yote aliiweka katika kikosi cha Young Africans. Na kutokana na kukataa huko, baadhi ya mashabiki wa FC Lupopo walianza kumtishia kuwa asiposaini mkataba huo mpya wanaweza kumfanyia fujo. Na kutokana na jambo hilo, mabosi wa kikosi cha Young Africans ambao huonekana kutokushindwa chochote wanapotaka jambo lao, kimya kimya wameamua kumuondoa na kumtorosha kutoka katika mitaa ya Lubumbashi na hivyo kumhamishia katika jiji la Kinshasa ili kumwepusha na rabsha hizo za mashabiki wa kikosi hicho. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Boka yupo Kinshasa, ameondoka katika kikosi hicho cha FC Lupopo na Juni mwaka huu 2024 atatua Tanzania kukamilisha uhamisho wake kwa mabingwa wa nchini Tanzania. Naweza kusema Chadrack Boka ni mwananchi. Bwana, hilo ndilo ambalo nimekuja nalo muda huu hapa. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii ili usiweze kupitwa na chochote ambacho tutaweza kukitoa hapa.